Msikilizaji, Urusi imefyatua makombora 30 kuelekea maeneo tofauti ya Ukraine mapema leo hii, ambayo hata hivyo 29 kati hayo yalidunguliwa na Ukraine. Mashambulizi hayo yanafanyika wakati jeshi la Ukraine likisema limepiga hatua kubwa katika mapambano makali yanayoendelea kushuhudiwa katika mji wa Bakhmut. China imeendelea kushinikiza hatua za kidiplomasia katika kumaliza mzozo huo. Mengi zaidi na Lilian Mtono.
Mashambulizi ya Urusi katika jengo la kiwanda kwenye eneo la Odessa kusini mwa Ukraine yamesababisha kifo cha mtu mmoja na kuwajeruhi wengine wawili, hii ikiwa ni kulingana na msemaji wa utawala wa kijeshi kwenye eneo hilo, Serhiy Bratchuk. Milipuko mikubwa ilisikika pia katika mji mkuu wa Kiev wakati vikosi vya Urusi vikiendelea kuulenga mji huo kwa mara ya 9 mwezi huu na kuchukuliwa kama ishara ya wazi ya kuongezeka kwa mzozo baada ya wiki kadhaa za kushuhudiwa utulivu na wakati ambapo Ukraine ikitarajiwa kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza kwa kutumia silaha mpya na za kisasa ilizopewa na mataifa ya Magharibi. Mmoja ya wakazi katika mji wa Kiev, Natalia Yurivna, amesema walisikia milipuko na walipoamka asubuhi walikuta baadhi ya maeneo yameharibiwa vibaya na makombora hayo, na wanachokifanya sasa ni kusafisha na kuondoa kila uchafu unaoweza kuleta madhara.
Відкривав там ворота, а там ворота.
Majira ya saa 12 asubuhi lililipuka, sijui ni droni ama kitu kingine, likachimba shimo hili. Nilitoka na mbwa wangu asubuhi, nilikuta magari mengi ya kubebea wagonjwa na watoa huduma zote walikuwa hapa. Kwa hivyo tukapasafisha, na mchanga utaondolewa kwa sababu kuna vipande vya mizinga na hapa kuna watoto. Kwa hivyo tutasafisha kila kitu.
Ми зразу приїхали пожарки.
Mkuu wa vikosi vya Ukraine Jenerali Valery Zaluzhny amesema kupitia Telegram kwamba vikosi vyake vilifanikiwa kuyadungua makombora yaliyorushwa na Urusi kutokea baharini, angani na hata ardhini, yaliyolenga maeneo kadhaa ya Ukraine na yaliyorushwa kati ya saa 3 za usiku wa jana hadi saa 11 za alfajiri. Tukisalia Kiev, jeshi la Ukraine limesema limefanikiwa pakubwa kusonga mbele katika mapigano makali yanayoshuhudiwa katika mji wa Bakhmut mashariki mwa nchi hiyo, licha ya upungufu wa silaha na wanajeshi ikilinganishwa na vikosi vya Urusi. Na huko Beijing, taarifa zinasema mjumbe maalum wa mahusiano ya Ulaya na Asia wa nchini China amesema akiwa ziarani huko Ukraine kwamba taifa hilo linataka kurejesha amani kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje ya Ukraine Dmytro Kuleba amesisitiza jana kwamba hawatakubaliana na pendekezo lolote litakalopelekea kupoteza maeneo yao ama kuweka mzozo huo katika hali ya mkwamo. Huku hayo yakiendelea, ikulu ya Kremlin imesema leo kwamba ujumbe wa mataifa ya Afrika unaotaraji kuwasilisha mkakati wao wa kumaliza mzozo huo utawasili kesho mjini Moscow. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Moscow itakuwa tayari kusikiliza pendekezo lolote litakalosaidia hilo kufikiwa.